Karibuni tena katika kipindi chetu and it's your girl Winfrida Macha. Na kama video iliyopita tuliongelea kuhusiana na umuhimu au namna ambavyo mimi nilivyokuwa nafanya katika upendo binafsi, na namshukuru Mungu kwamba matokeo nimeyaona and I'm this way. So leo let's talk about kuongeza thamani katika ule upendo binafsi. Kama tulivyoambizana kwamba kuna tofauti kati ya selfish na self love. Kwa hiyo let's talk about self love na kuiongezea thamani, kama kuiongezea value. Na hii value ambayo tunaiongelea katika self love ni ile namna ambavyo wewe unaji handle au ni ile package ambayo uko nayo. Tunaelewa kwamba kitu chochote ambacho kina value, actually watu wanakuwa wanakitazama katika mtazamo chanya na kinakuwa kina uniqueness ndani yake, kwamba unakuwa sehemu lakini everybody ana test ladha yako kwamba uko sehemu fulani, unakuwa unafanya kitu na kila mtu anasema kwamba jamani, this is someone I know. Ni yani unakuwa ni that uniqueness ambayo iko katika maisha yako, ni kile kitu ambacho unachokifanya and people they admire you in a positive way. Na kama tunavyofahamu tuna maana tatu au tuna umuhimu wa aina tatu wa sisi kuishi. Kwanza, tunaishi kwa ajili ya kwetu sisi binafsi, kwa ajili ya kuutilize vile vitu ambavyo Mungu katubariki. Tunaishi kwa ajili ya kumtukuza Mungu yeye aliyetuumba. Tunaishi kwa ajili ya watu ambao Mungu ametupa tuwazunguke. Hiyo ndio maana kubwa ya kuishi. We live for people, for God and kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kwa sisi tuongelee kuhusiana na sisi kuishi, ili tuweze kuishi maisha ambayo yana maana au maisha ambayo yanayopendeza na watu tutawasaidia, ni lazima tuwe to add value kwenye maisha yetu. Kitu cha kwanza katika kuadd value au kitu cha kwanza katika kuongeza thamani kwenye maisha yetu ni pamoja na kujifunza kusema hapana, kujifunza kukataa vitu. Sisi tunaishi kwenye dunia au kwenye jamii ambayo ni vibaya au tunasema kwamba it's a rude wewe kusema hapana, especially kwa mtu ambaye amekuomba kitu. Lakini wakati ule ule katika kusema kwetu ndio tunapojikuta kwamba sisi ni watumwa wa maisha ya mtu. Tunajikuta kwamba sisi ni watumwa katika opinion za watu. Tunajikuta sisi ni watumwa katika kufanya matakwa ya mtu. Lakini sisi kama sisi tukijifunza kwamba there is some things ambazo in my life I'm not supposed to say yes, hata kama nitamuumiza mtu, hata kama ni ndugu, ni jamaa, lakini I'm saying no kwa sababu yangu mimi kile kitu akinisema, that's okay. Kwa hiyo katika ule upendo binafsi ni pamoja na kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa useme hapana, hata kama vina umuhimu kiasi gani, hata kama ni mtu fulani kakwambia, lakini you are supposed to say no. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni pamoja na kwamba sisi kama sisi ni muhimu kuwa wa kweli kwetu binafsi. Hatui wa kweli kwa ajili ya mtu yoyote, hatui wa kweli kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya boyfriend. No, ni kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano, uko kwenye relationship ambayo ni mbaya, yani unajua kabisa kwamba you are not happy, you don't belong there, lakini uko pale in the name of that somebody atabadilika siku za usoni. No, you are not supposed to be there. Kuwa mkweli kwako kwamba kuna vitu ambavyo vinavyokuumiza. Kuna rafiki ambaye unamwona kabisa yuko kwenye cycle yako, lakini hakusapoti, kazi yake ni kukusema, au unaishi unafanya kazi ambayo you are not happy, yani you are not happy, you don't feel like uko alive. We are supposed to be true to yourself. Kuna kitu ambacho hakikubariki, just identify, learn how to deal with it. Kama ni kwenda kuomba ushauri kwa watu, just go omba ushauri kwa watu, then ishi maisha ya furaha. Maisha ni mafupi sana kwa mtu kusave things ambacho hakikupi energy, kinakudrain energy. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni sisi kujifunza kuwa wakimya. Unajipenda, una kila kitu ambacho unachokifanya, watu wanasema jamani, yule dada she is very beautiful, lakini hatuko wakimya. Wakimya ni pamoja na kujua kwamba kitu gani unatakiwa ukiongea, kitu gani ambacho hutakiwi kukiongea, kitu gani ukishare, kitu gani usikishare, kitu gani ureact, kitu gani usireact. Imagine, yani kuna vitu ambavyo tuna changamoto za maisha ambazo ni kubwa, ni ngumu, zinazoumiza, lakini ukiwa una respond kwa kila changamoto ambayo inakukuta, una respond kwa kila mtu anayekusema, una respond sijui kwa kitu gani ambacho kimetokea, you just react, una react tu, utakosa nguvu. Lazima tujue kwamba kitu gani ambacho unachotakiwa ureact, kitu gani ambacho hutakiwa ureact. Na hata kama imetokea changamoto, elewa changamoto ile inakutaka ufanye nini, inakutaka uongee au inakutaka ukae kimya. Yule mtu ambaye yuko kwenye maisha yako anakusema, anakusimanga, je, unatakiwa umwambie au unatakiwa ukae kimya? Maana hata katika maandiko matakatifu imeandikwa kwamba yoyote anayechochea ugomvi ni kama mtu ambaye anagusa maji, ni kama mtu anachezea maji, akimwagika yamemwagika. Kwa hiyo mtu yote ambaye labda unamchokoza, unafanya nini, just wewe jua kwamba what are you supposed to do. Na pia tujifunze kukaa kimya, especially kwa mitandao ya kijamii, kwa status zetu, WhatsApp. Umepata tatizo dogo, just deal with it kwanza before the whole world wajua kwamba una deal with kitu gani, kwa sababu dealing, ukimwambia mtu adui yako akijua kwamba umepambana naye ameshinda, yani ile unakuwa unampa nguvu. Kwa hiyo tufahamu kwamba kuna wakati ambapo tunatakiwa tukae kimya. Kitu kingine cha muhimu katika kuongeza thamani katika upendo binafsi ni pamoja na kujaribu vitu. It's so hard kujaribu vitu, yani like you want to try this, you want to try this, you want to try this, you want, inachosha, lakini ni kitu ambacho we are supposed to do it. Usipojaribu kitu hauwezi kujua kama unakiweza au hakiwezi, kwa sababu unaweza ukajihisi kwamba wewe uko vizuri kwenye kupika, au unaweza ukajihisi kwamba wewe uko vizuri katika kufuma vitambaa, lakini ukajaribu kitu labda kuandika kitabu au ukajaribu kitu like kuwasaidia watu kufanya counseling, ukajikuta uko vizuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sisi tukaget out of our comfort zone, tukajaribu vitu vingi as many as we can. Tuna fail, tutaanguka, tutasimama, lakini utapata experience baada ya kujaribu. Kwa hiyo we should try a lot of things ili tuweze kujijua kwamba sisi na kina nani, tuweze kujua sehemu gani ambapo tuna master vizuri zaidi. Tutakuja kujitambua kwamba kitu gani ambacho tunachokifurahia na kitu gani ambacho hatukifurahii. Kitu kingine, hichi ni kitu kigumu, lakini we have to say that. Kuhusiana na makundi ambayo sisi tunatembea nayo. I have been there, kukaa na mtu ambaye anawaza negative all the time, all the time, anakera. Kwa sababu unaweza ukawa una idea, it's an idea ambayo inaweza ikafanyika, lakini ile umeleta tu mezani, hey, you are not supposed to do this, utafeli, utaanguka, sio okay, just give me a chance ya kujaribu. Ila ukikaa na mtu ambaye ni positive au mtu ambaye anafikiria zaidi, umeleta idea, atakwambia okay, so what do you think about this idea, do you have other skills ya kufanya? Anakumotivate, unajikuta umefanya. Ukiifanya hata kama ukianguka, lakini at least you tried it. Tofauti na mtu ambaye ni negative. Watu ambao ni negative, they drain us, wanaua ndoto zetu. Watu ambao ni negative hawatufanyi sisi tukachanua, wanatufanya tunanyauka all the time, kwa sababu unakuwa na idea, ni idea nzuri ambayo ungeweza ukaifanya ikakupa hela, lakini mtu uliyeko naye, watu ulioko nao ni watu ambao they are not supportive, hawaku encourage. You have to waache their friends, their best friends ni wapenzi, ni watu gani? You have kujua watu ambao wanaokupa nguvu na watu ambao hawakupi nguvu. Kwa hiyo you have to choose your cycle very carefully. Watu ambao they are positive about life, they are so positive about anything, hao ndio watu ambao watakulift up, na ni watu ambao hata ule upendo binafsi ambao una practice every day utafanyika. Kitu kingine ni kuhusiana na the art of being grateful, au ule umuhimu wa sisi kushukuru. We have so many problems. Challenge yangu nayopitia tofauti na ya huyu, tofauti na ya, tofauti na ya, tofauti na ya, lakini we have to be grateful. Kwa self love ni muhimu sana kuwa grateful. Hata kama umeamka asubuhi, you have nothing kwenye kichwa chako, you have nothing in your head, lakini you have to be grateful. Kuna watu ambao wanaoamka hawana miguu, hawana mikono, lakini they are so grateful. They are so grateful. Kwa hiyo lazima ukiamka asubuhi, hata kama hujisikii kuamka, hata kama hujisikii kufanya kitu chochote, just take a piece of paper. I believe it works actually. I write everything. Kwa hiyo just take a piece of paper, andika what things are you grateful for. Kwa hiyo ukishaviandika vitu vitatu, lazima kuna kitu ambacho kitakupa nguvu. Kwa hiyo just select that, wake up and go to work. Wake up and go to hustle. Kwa hiyo be grateful kwa kila kitu. Ni mtu yani be grateful inasaidia. I have tried that and inafanya kazi. Be grateful. Kitu kingine na cha mwisho ni kwamba you must give life kwa watu ambao hawana maisha. Una muda ambao kwa mfano hauendi, unaenda ofisini kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Weekends labda hauendi Jumamosi na Jumapili ofisini. You have people, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana nguvu yake ya kumwambia mtu kitu. You have friends, you have family. Tafuta muda wa kuongea nao, tafuta muda wa kuspend nao. Give life to somebody. Ni mtu ambaye una mtu ambaye anapenda kuangalia movie, una mtu ambaye anapenda ku do things. Involve there, be there, wasaidie, wasupport.
Ni watoto wa mitaani, ni wazee, just give them life. Huwezi kujua kwamba kesho atakuwa nani, kwa sababu if tukiwa so much occupied with our schedules, kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili we are so busy with your things, hautatoka nje, hautajua nani ambaye ana matatizo, huwezi kujua kwamba nani ana idea gani, huwezi kujua kwamba nani anafanya nini. Kwa hiyo give life kwa watu wengine. You want life, but give life to watu wengine, right? Hizi ni tips chache ambazo nimekupa namna ambavyo unaweza ukaongeza thamani katika ule upendo binafsi. I know everybody ana upendo binafsi, si ndio? Kwa hiyo mimi nimekupa tu namna ambavyo unaweza kuongeza thamani katika ule upendo binafsi ambao tayari uko nao. Thank you guys for watching my video. Thank you for supporting me. I'm really, really grateful for you guys. Thank you. And usisahau kucomment, kusubscribe, kulike. Usisahau pia kunipa any topic you think like unahitaji kuisikia, I should do some research on it, then nitaipresent kwako. Usisahau pia ku turn on your notification so that niki upload another video uweze kupata notification. I'm there. Thank you and I love you so much. Bye.